Biashara na swala la biashara ni mkakati. Unakuwa na wishi uende wapi, unajiwekea vigezo vya kiushindani vya kibiashara. Kwa hiyo unaona ni market gani ambayo ni rahisi kuingia kwanza. Huwezi tu wewe ukaingia, kuna market zingine unakuta ukuta wake ni mrefu zaidi, ujipange vizuri. Kwa hiyo kwa sisi tulivyoona na kutokana na evaluation yetu tumesema kwa ndege kubwa kwa kweli tulisema ni China, kwa ndege za kati India, kwa ndege India na bara la Afrika labda na Mashariki ya Kati. Kwa hizi ndege ndogo Bombardier hizi pangaboi kama mnavyoziita, kwa soko la ndani na soko la karibu. Naona sasa ndege zetu zile za kati zimechelewa. Huyo mtu ambaye ni supplier ni Bombardier pia zimechelewa, zilikuwa zije mwezi wa 6 na wa 5, lakini zitakuja mwezi wa 11. Sasa tukaona badala ya kuanza na China, hii ndege ianze na India kwa sababu hizo hizo nilisema za kibiashara, za kimkakati wa kibiashara. Kwa hiyo tutaanza na India mwezi wa 11 tunapokea zile ndege za kati. Hii tutaitoa India tutaipeleka China, na zile tulizozipanga kwenda India zitakwenda. Kwa hiyo hizo ndio sababu zetu kwa nini tumefanya. Tumesema tutaanza, kutakuwa kama nilivyosema kuna yale matakwa, kukidhi matakwa ya leseni inayotolewa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga ambayo tumeipa kama ni kati ya wiki 2 mpaka 3. Baada ya hapo tunaanza operation. Tumwambia tutaanza kuruka kwenda Mwanza kupitia Kilimanjaro na kurudi. Na hapo tutatumia marubani wetu wenyewe wa Tanzania. Hii ndege imeletwa na Watanzania. Marubani wa Tanzania ndio walikuwa wanaendesha ndege wakishirikiana na Waboeing. Kwa hiyo tutaanza hapo, lakini bado watakuwa kwenye awamu ya pili pia kama nilivyosema hiyo route training. Watakuwa naruka lakini chini ya uangalizi wa marubani wengine wazoefu.